Mara nyingi tunapokuwa tunajiandaa na usaili wa kazi, job interview, kuna maswali mengi tunakuwa tunajiuliza ni vitu gani tutakao tufanye au vitu gani vya msingi kuzingatia kabla hujaenda kwenye usaili wa kazi. Kwa hiyo kwenye video hii ningependa kushirikisha mambo kadhaa ambayo ninaamini ni dondoo muhimu kwa ajili ya kusaidia wewe kujiandaa na usaili wako wa kazi ili usije ukawa umeenda kwenye usaili wa kazi bila kujiandaa vyema. Kwa hiyo napenda kushirikisha mambo kadhaa ambayo ni ya muhimu kuyafanya au kuyazingatia kabla hujaingia kwenye chumba cha usaili au mambo ya kufanya kabla ya kufanya job interview. Jambo la kwanza la kufanya ni kufanya rejea ya kitaaluma kwenye eneo lako. Kwa hiyo kama ni mhasibu, mara nyingi kunakuwa kuna vitu vya kihasibu ambavyo pengine ulifundishwa darasani au ni vya muhimu sana unatakiwa uvifanye. Kwa hiyo kuna unatakiwa upate wasaa au muda wa kupitia na kuyasoma yale mambo ambayo ni ya msingi zaidi au mambo ya msingi katika eneo lako. Kama ni mwanasheria, kwa unaenda kwenye interview ya kwa mwanasheria wa kampuni fulani, unatakiwa upitie yale ambayo ni ya msingi zaidi kwenye eneo lako. Sasa maswali huwa yanakuja, je, natakiwa nipitie vitu vyote? Jibu ni hapana. Kila eneo au kila taaluma niseme ina maeneo fulani ambayo huwa tunaamini ni yanakuwa ni basic au ya muhimu kuliko maeneo mengine. Haimaanishi kwamba hayo mengine ambayo tunasema sio ya muhimu hayana msaada kwenye taaluma yako, hapana. Lakini kuna vitu ambavyo tunatarajia tukimuuliza mhasibu, mhasibu yoyote lazima anavifahamu. Tukimuuliza mwanasheria, mwanasheria yoyote inabidi avifahamu. Kwa hiyo usitumie nguvu nyingi sana kusoma kila kitu, utakupotezea muda. Jaribu kusoma vile vitu ambavyo ni vya msingi sana. Na kwa kifupi, unapoenda kwenye usaili wa kazi hautakiwi kujua kila kitu, na hata wale ambao wanakufanyia usaili wao wenyewe wanajua kabisa kwamba hutakiwi kujua kila kitu. Kwa hiyo usitake kujiumiza kwa kusoma kila kitu ambacho mwalimu wako alikufundisha darasani. Kwa hiyo kwa mfano kama ni kwenye human resource management, tunajua kabisa atakuwa angalau ufahamu kuhusu sheria za kazi ni zipi, ufahamu zile core functions za human resource management, ufahamu mambo muhimu ambayo HR anatakiwa afanye au majukumu ambayo HR anatakiwa afanye. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya rejea ya vile vitu ambavyo ni vya msingi kuifanya. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa kuna mambo mengine ambayo tunasema huwa ni current issues ambayo hakufundishwa darasani au hujafundishwa mahali popote, lakini yanaendelea kwenye taaluma yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuyazingatia. Pia unaweza ukajaribu kujua ni kitu gani ambacho kina trend kwa sasa hivi kwenye area yako. Ukishakuona kabisa kwamba umepitia vitu ambavyo ni vya msingi kwenye eneo lako, pia unatakiwa ufanye rejea ya barua kama uliandika barua ya maombi ya kazi na wasifu wako CV. Ni muhimu sana kuvipitia. Mara nyingi tunakuwa tunaandika barua, wakati mwingine tunaandikiwa hadi barua za maombi ya kazi, lakini hatupati wasaa wa kuzipitia tena kabla ya kwenda kwenye usaili wa kazi. Unapoingia kwenye job interview, moja ya vitu ambavyo vinaweza vikawa kama ni chanzo cha wewe kuulizwa maswali ni barua yako ya maombi ya kazi, lakini pia hata CV. Unaweza tukaulizwa, umesema kwamba una ujuzi huu na unaweza ukatuthibitishia. Sasa wakati mwingine unaweza kawa uliandika lakini umesahau kama uliandika. Kwa hiyo ni muhimu sana upitie barua yako ya maombi ya kazi na uwe tayari kuitetea, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho kimesababisha wewe umetoa ushawishi na umeitwa kwenye usaili wa kazi. Kwa hiyo unatakiwa upitie barua ujue uliandika nini na uwe tayari kutoa utetezi wa kile ambacho umekiandika. Lakini pia hata kwenye wasifu wako CV, kama ulituma CV, ni muhimu sana kujua vitu ambavyo umeviandika. Je, una uwezo wa kwenda kuvitetea mbele ya wale ambao watakufanyia interview? Umesema kwamba una communication skills. Je, unaweza ukathibitisha hilo? Umesema kwamba una leadership skills, unaweza ukathibitisha hilo? Na wakati mwingine tunaviandika tu hivi vitu bila kujua kwamba pengine vinaweza vikaulizwa. Unaweza ukawa umeandika kitu kwenye CV lakini hujui kwamba kipo kwenye CV yako. Ni muhimu sana ukafanya rejea, itakusaidia sana. Wakati unafanya rejea pia kumbuka kwenye wasifu wako kuna wale tunaosema referees. Ni vizuri sana kabla hujaenda kwenye usaili ukawasiliana nao, kwa sababu hawa wakati mwingine wanapigiwa simu kwa ajili tu ya kujaribu kuconfirm baadhi ya taarifa zako ambazo umezitoa. Kwa hiyo wakati unafanya usaili, angalau kabla hujafanya usaili, wasiliana nao wataarifu, ili wao wanajua ni kitu gani kinaendelea. Na ndio maana watu tunasisitiza ni muhimu sana kuwaweka watu kwenye CV kama referees ambao unafahamiana nao na sio mtu yeyote tu, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa huna mawasiliano yake ya karibu na itakusumbua kufanya ufuatiliaji. Kitu cha tatu ni kupitia maswali ambayo mara nyingi huwa yanaulizwa kwenye usaili wa kazi, kwenye job interview. Tuna interview common questions.
Yanafahamika, ambayo mara nyingi, sio mara zote, mara nyingi huwa yanaulizwa. Kwa hiyo ni vizuri sana ukayapitia kwenye video zinazoendelea. Tutakuja kujifunza au kuya identify hayo maswali na namna gani unatakiwa uyajibu ili angalau uonekane kwamba unafahamu kile ambacho unakifanya kwenye chumba cha usaili. Kwa hiyo ni vizuri sana ukapitia haya maswali na ukayaandaa majibu. Kwa kifupi, sehemu kubwa sana ya usaili wa kazi huwa unafahamika. Yaani maswali ambayo yanaulizwa mara nyingi wanafahamika. Uthibitishe kwa nini wewe unahisi ni bora kuliko wengine, kwa nini wewe uajiriwe, ni vitu gani ambavyo unaweza ukajivunia kwamba wewe ni mtu bora kuliko watu wengine. Maswali ambayo mara nyingi sana huwa tunakuwa tunafahamu. Hayo huwa ni maswali ambayo ni ya kawaida kwenye usaili wa kazi. Ukiachana yale maswali ambayo tunasema ni ya kawaida au yanajirudia rudia, lakini huwa kuna maswali kwenye eneo lako la taaluma au la kiueledi. Kama ni mhasibu pia kuna maswali ambayo mara nyingi tunatarajia yatakuwa ni muhimu, yatakuwa ni ya msingi sana kwako. Kwa hiyo ni vizuri sana na yenyewe ukayaandalia majibu na ukajibu kwenye chumba cha usaili. Sasa katika hili sio lazima upitie maswali yote na sio lazima uandae majibu ya maswali yote, kwa sababu haimaanishi kwamba lazima uingie na majibu ya maswali kwenye chumba cha usaili. Unaweza ukaingia ukaulizwa swali, lakini kwa sababu una taarifa ukaweza kuyajibu maswali hayo vizuri na kwa ufasaha. Kitu cha kingine ambacho ni muhimu sana na wengine huwa pengine hawakitilii uzito ni kufanya mazoezi ya jinsi ya kujibu maswali. Yaani unaweza ukawa umeandaa majibu yako na majibu mazuri sana, lakini ukashindwa jinsi ya kuyajibu. Kwa hiyo ni vizuri sana kama umejiandaa, wakati unajiandaa na usaili wa kazi, ukaita watu wawili watatu, ukawapa hata hayo maswali wakakuuliza, na ikakusaidia wewe kuanza kufanya mazoezi ya jinsi ya kuyajibu. Labda nikushirikishe tu, wakati naenda kwenye interview yangu ya kwanza kabisa, niliandaa maswali, nilivyoandaa maswali nikaandaa majibu, nilivyoandaa majibu nikawaita watu ambao ni watu wangu wa karibu, nikawapa yale maswali, nikamwambia kila mtu aniulize. Kwa walivyokuwa wananiuliza mimi nawajibu, nauliza najibu, baadaye nikawaambia mnaonaje jinsi nilivyojibu. Kila mtu alitoa maoni yake. Wapo walioniambia kwamba unaongea haraka, najua hilo ni tatizo langu mara nyingi, unaongea haraka sana, kwa ujaribu kupunguza sauti. Wengine walisema sauti yako ni ya chini sana, jaribu kuongeza sauti ili usikike kwenye chumba. Kwa hiyo wanaweza kukupa unaweza ukaita watu wakakusaidia wakakupa mapendekezo ambayo yatakufanya wewe ukawa umejiandaa vizuri. Na hii pia inakuongezea kujiamini au ujasiri, kwa sababu unapoenda kwenye usaili inakuwa sio kama interview yako ya kwanza, kwa sababu ulishafanya na watu wengine. Na kabla hata ya kuwaita unaweza ukaamua mwenyewe kwenye kioo ukawa unajaribu kuongea, unajaribu kuona flow ikoje, unaweza kuongea ukasikika vizuri, unaweza ukatamka matamshi vizuri. Ni muhimu sana, na usione aibu kuwaita marafiki wa karibu wakakufanyia interview kabla hujaenda kwenye ile actual job interview. Kitu kingine ni kufanya utafiti au kutafuta taarifa za taasisi husika na ile nafasi ambayo umeomba kazi. Kwa kifupi, kama una interest ya kufanya kazi na taasisi fulani, lazima wewe ume take trouble kwenda kutafuta taarifa zake. Kwa hiyo angalau ufahamu taasisi inajihusisha na nini, inatoa huduma gani, ujue vision, ujue mission, ujue hata values za hiyo taasisi. Na kama kuna idara ambazo zipo, wewe unaifahamu, kwa sababu ni moja ya maswali ambayo yanaulizwa sana kwenye usaili, unaifahamu vipi taasisi yetu? Kwa hiyo ni vizuri sana ukawa umeshaandaa hizo taarifa, zitakusaidia sana. Kitu kingine ni maandalizi ya mavazi na nyaraka muhimu kwa ajili ya usaili wa kazi. Sio kila vazi linafaa kwa ajili ya kwenda kwenye usaili. Kwa hiyo lazima uandae mavazi ambayo yanaendana na job interview. Simaanishi kwamba uende ukanunue nguo mpya, sio lazima, kwa sababu utanunua nguo ngapi kama utaitwa kwenye interview 3, 4, 5. Kwa hiyo ni vizuri kama unatafuta nguo ambazo zitakufanya uonekane nadhifu na maridadi unapoenda kwenye usaili wa kazi. Lakini pia tafuta nguo ambazo zinakufanya ujisikie uwe comfortable. Usitafute nguo ambazo zitaonekana ni nguo mpya au utaonekana kwamba ni mtu ambaye una wasiwasi kwa sababu hujiamini na zile nguo ambazo umezivaa. Lakini ni muhimu sana kuangalia hata rangi ya nguo au rangi ya nguo ambazo tunazichagua. Sio lazima au sio muhimu kuwa na nguo zenye ming'ao au zenye rangi zile ambazo zina shout sana. Ni muhimu sana ukawa na Nguo ambazo rangi zake ni za kawaida tu zimepooza, lakini zinakufanya uonekane smart. Pia sio lazima uandae. Wakati mwingine mtu anaenda kwenye usaili amepigilia perfume, amepaka marashi mengi sana, unaingia kwenye chumba cha usaili watu wanaanza kupiga chafya moja kwa moja. Kwanza unakuwa umeshaondoka, confidence inaondoka, kwa sababu utaonekana kabisa kwamba kuna tatizo hapo. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa umeandaa hivyo vitu. Na katika uchaguzi wa nguo au mavazi, epuka kuchagua nguo ambazo zinaonyesha itikadi zako, iwe ni ya kisiasa, iwe ni ya kidini, hata timu ya mpira. Si lazima watu wajue itikadi zako katika kipindi hicho, kwa sababu inaweza ikasababisha ukabaguliwa kwa namna moja ama nyingine. Wewe ni chama fulani, baki amini wewe ni chama fulani, lakini sio lazima uende na umevaa nguo ambayo inaashiria kwamba ni mwanachama wa chama fulani, kwa sababu unaweza kukuta watu ambao hawakipendi au ni tofauti na hicho chama ambacho wewe unakiamini. Lakini kumbuka pia kubeba nyaraka ambazo zinahitajika kwenye au kuandaa nyaraka ambazo zinahitajika kwenye usaili, kwa sababu mara nyingi tunaambiwa unapoenda kwenye usaili uende na vyeti vile ambavyo ni nasema nakala halisi ya vyeti na vitu vingine vingi ambavyo huwa vinaorodheshwa. Ukienda kwenye tangazo la kazi, kama kazi ilitangazwa, jaribu kupitia ujiridhishe kwamba ni kitu gani ambacho unatakiwa uende nacho, au ukipigiwa simu kwa ajili ya kwenda kwenye interview, uliza ni vitu gani ambavyo unatakiwa niende navyo na uviandae na ukumbuke kuvibeba siku ambayo unaenda kwenye usaili. Lakini siku ya interview pia usile vitu ambavyo havitakufanya uwe comfortable. Siku ya interview unakuta mtu anakula kitu kipya au anakula kitu ambacho hajakizoea, inaweza ikasababisha matatizo. Kuwa tu kawaida, kwa sababu interview sio vita kwamba ndio ujiandae kwa kufanya vitu vikubwa sana, hapana. Kwa hakikisha kwamba umejiandaa vizuri na uko tayari kwa ajili ya kujibu swali. Lakini cha kukumbusha, unapoenda kwenye interview, utakapokosea au utapokuwa una taarifa, hakuna atakaye kuua au atakaye kupiga kwa sababu umekosea. Mara nyingi watu wanakuwa na wasiwasi, unaenda kwenye interview unaulizwa swali umesahau, unaonekana kama umepanic. Kwa hiyo jiandae kisaikolojia kwamba ninaenda kufanya usaili, sijui vitu vyote lakini najua vitu vya muhimu. Unaweza kaulizwa sehemu ambayo huifahamu, tutakuja kujifunza zaidi mbele namna gani ya kujibu maswali ya interview. Lakini kwa sasa nikushukuru sana kwa kufuatilia video hii, na tafadhali endelea kufuatilia video nyingine tuone mbinu gani ambazo unaweza kuzitumia ukiwa kwenye chumba cha usaili, kwenye chumba cha job interview, na video nyingine ambazo zinaweza kukusaidia wewe ili kupata kazi ya ndoto zako. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel, lakini kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kuendelea kuinteract na kuendelea kujifunza zaidi. Nikushukuru sana.